Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao makuu yake jijini Arusha imetoa hukumu ya kesi 7 ambapo kati ya hizo 4 ziliwasilishwa mahakamani hapo na Watanzania. Mashauri yaliyowasilishwa mbele ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ni pamoja na lile la Stephen John Rutakikirwa aliyehukumiwa na Mahakama ya Tanzania kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya wizi wa kutumia silaha. Katika shauri hilo, Rutakikirwa alidai kwamba mahakama za Tanzania hazikumtendea haki kwa kutokuzingatia ushahidi wake na kutompa wakili wa kumsaidia katika kesi yake. Kwenye uamuzi wake, Mahakama ya Afrika imezikuta mahakama za ndani kwamba zilitenda haki kuhusu kuzingatia ushahidi uliotolewa mahakamani, japo hazikutenda haki kuhusu kumpa wakili wa kumtetea.
So 30.1 solution.
Na katika hilo, Mahakama ya Afrika imeamuru serikali ya Tanzania imlipe Rutakikirwa fidia shilingi 300,000 kutokana na ukiukwaji wa haki hiyo. Mwingine ni Joseph Mukwano aliyehukumiwa kifungo na mahakama za Tanzania baada ya kumkuta na hatia ya mauaji. Mahakama ya Afrika imekuta kwamba haki za Mukwano hazikiukwa katika uendeshaji wa kesi yake kama alivyodai mahakamani hapo.
By Then I'll hand it over to the CEO.
Shauri jingine ni lile la Almasi Mohamed Muwinda na wenzake waliokuwa wakifanya kazi kwenye kiwanda cha Rafiki Textile Mills walidai kwamba haki zao za kufanya kazi bila kubaguliwa zilikiukwa, lakini Mahakama ya Afrika imekuta madai hayo hayana msingi na ikayatupilia mbali.
Change because the ground for murder.
Kesi zingine ambazo mahakama hiyo imezitolea uamuzi ni zile zinazohusu raia wa mataifa ya Gambia, Mali, Benin dhidi ya serikali za nchi hizo.